Najua nimefurahi kwa sababu naambiwa hii manyumba kwa miezi zijazo Kapsabet sasa under affordable housing program ambayo nyinyi ndio mnashughulikia, tutakuwa na 220 units, na najua hizi ikiisha tutaongeza hii town na town nyingine kama Nandi Hills, kama Kobujoi, kama Kabiyet, kama Mosoriot. Nataka nishukuru kampuni ya Top Choice ambayo imeshughulika kuhakikisha hii sehemu imeng'ara. Hata siku hizi Kapsabet, sura ya Kapsabet imebadilika, si ni namna hiyo? Na pia tushukuru rais kwa sababu kupitia hii affordable housing program vijana wengi si mmepata nafasi ya kuhustle, si umepata kakitu, na ndio maana na mtaharakisha, ndio rais akuja afungue. Mnataka akuje mwezi gani? Yeah? Next week, next month. So mnataka rais akuja afungue mwenyewe, si ndio? Sisi tukumkaribisha, ndio wale wengine waone ile kazi mnafanya hapa, si ndio? Na najua at least kwa hii program vijana wengi wamepata nafasi ya kuhustle na kuandika siku ambao wengine hawangepata nafasi, si ni namna hiyo? Na nyinyi mmejiregister kwa Boma Yangu ya kununua, mnataka kujenga bila kununua? Wacha ndaambia manager when he gets time atawafunza vile ya kununua online. Ndio naona mmeunda, nimeona 3 bedroom ambayo imeng'ara hapo, hiyo inatosha mtu kuanza maisha. Naona iko bed sitter, iko 3 bedroom, 2 bedroom, na nafikiri vijana wengi nakiona asilimia kubwa hapa hawajaoa na kuolewa, so muda ama nimefanya hesabu wrong. So mimi nataka niwaambie sana, rais anafurahishwa na rais anapoona mnafanya kazi ni furaha yetu kubwa. So si tulifanya vizuri kuleta hii program, si ndio vijana wamepata nafasi? Si wale wanapinga hii program waseme washindwe katika jina la Yesu? Kwa sababu tusipoleta nyinyi watu wa chini mtapata lini? Unajua wadosi tu tutakaa huko juu, lakini nyinyi hamwezi kupata siku. So nataka niwashukuru sana na nishukuru wasimamizi wa hapa, wadosi wa hapa na hii kampuni for doing a very good job. Mimi nataka niwaulize tu, let us work hard, tuharakishe ndio rais akuja afungue, na sisi katika taifa letu la Kenya hii affordable housing program saa hii imefikia 80% completion, na nimefurahi sasa, naona engineer ananiambia sasa mmeanza mambo ya cabros, sewerage system na zile amenities are being finalized, which means in my own estimation is approaching 80%, and I think in 1 or 2 months rais mwenyewe atakuja kufungua hii program. Tukimaliza siku hiyo anafungua, si tutaambia aongeze ingine, si bado kuna shamba hapo juu aweke, mnatoka tu hapa mnaenda kazi ingine, si ndio? So that mupate kitu ya kila siku na mjikimu kimaisha. So I want to wish you well, mufanye bidii. Sisi tutahakikisha tumeweka pesa ya kutosha ndio hii program irun kwa ile agenda ambaye rais alikuwa anataka na Wakenya. Na watu wengine wanauliza mbona tunaunda manyumba na mbinguni kuna manyumba. So kabla hatujafika mbinguni, unajua Yesu atarudi lini? Si afadhali tuishi hapa rehearsal ya mbinguni. Kwa sababu kama manyumba itakuwa hivi na mbinguni je? So wawache kutusumbua kwa sababu hatujui Mungu atakuja lini. Na heshima ya kila mtu hapa. Si ni mzuri kuishi nyumba safi na mzuri? So nataka niwaambie na watakia kila laheri. Najua mnaendelea na kazi, very good job, mcooperate na our leaders wenu. Tukimaliza hii program tutakuja tuulize maswali, mnataka tu improve wapi, mnataka tufanye nini, mnataka tuongeze nini, tufanye so mkimaliza hii program kupitia kampuni na sisi, wakati rais atakuja, tutakuja tufanye assessment, labda mumeona jinsi ya kuimprove, jinsi ya kurekebisha. Tuko tayari turekebishe. So unaona hata saa hii tunapoongea hapa Nandi, kuna wenzenu wako hapa Chepsonoi wanajenga market karibu inaisha. Kuna wenye wako Kaiboi, kuna wenye wako Nandi Hills, kuna wenye wako Kobujoi, na hiyo soko zote hata stadium itakuja kujengwa hapa. So mkimaliza hii, kuna stadium kubwa ambayo tumeweka tenda itakuja kujengwa hapa town. Mungu akiwajalia mmalize hapa, muame sehemu ingine, mkijikimu, wengine vijana wengine waingie kwa system. Si ni namna hiyo? So I want to wish you well, may God bless you, na nawatakia kila laheri. Tutasimama na nyinyi kuhakikisha mumefanya kazi ipasavyo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kongoi akogilgei. Sawa.
Sawa? Na tushukuru mama ke chama ke. Na sasa kama hii ni term 1 ya William Ruto, hii ni first term, na akirudi second term je? Ndio tunasema 10 bila break. Umesikia hiyo maneno? KBB 10 bila. Sasa kama ako term 1 na anaunda vitu kama hizi na akifika term 2, si miaka 10 itaenda hivyo, ndio vijana wajikimu kimaisha. Na wangapi wamejiregister kwa SHA? Mko kwa SHA? Wangapi? Mtauliza nani waongee na watu ya hospitali saa ile hawajiripoti, kila mtu aregister kwa SHA, si ni namna hiyo? Kwa sababu tunafanya hivi vitu yote kwa ajili ya sisi wote, si ni namna hiyo? So nikipata rais nimwambiaje? Wapi salamu ya rais nione kwa mkono, ndio nikifika, na akuje mwenyewe, akuje afungue, na akifungua atuongezee, na pia mupewe. Nilikuwa nafikiri hata we need to agree, I think also we should organize with serikali, wale wamefanya affordable housing wapewe certificate, ndio wakienda hapo mbele waende wakiomba kazi wakuwe na hiyo certificate, because hii kufanya hata hapa kama hata hujaenda polytechnic na ukishafanya project kama hii, si imetosha hii classroom? Kuna haja ya kurudi kwenda kuandika chokaa? Si afadhali tu upewe certificate na maisha iendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha nirudishie mkubwa. Asante.